Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi ni wanadamu, na mwanadamu yoyote yule kimaumbile ni kuwa hawezi kuishi peke yake, ni lazima ataka msaada. Hakuna mwanadamu ambaye atazaliwa mpaka atakufa iwe atainukia peke yake na aishi peke yake na afe peke yake na iwe ataishi kwa uzuri bila kutaka msaada wa mtu mwingine yoyote. Wewe ukizaliwa tu wamhitaji mamako, ukifika umri wa kuoa wahitaji mke, wahitaji watoto, wahitaji marafiki, wahitaji ndugu. Lakini mwanadamu siku zote pindi akiwa na maisha mazuri huwa hataki watu karibu yake. Si wanadamu wote, baadhi ya wanadamu. Akiona yeye maisha yake yamekamilika, basi huona hahitaji mtu kwenye maisha yake, aona yeye ajitosheleza. Lakini pindi akipatikana na shida, ndio huanza kutafuta msaada kwa wengine. Lakini yafaa kuwa tutambue kuwa pindi tukiwa tumekamilika, basi kuna wendani wetu wahitaji msaada, na pindi utakapopata shida wewe, basi uyue kuna wengine wataweza kukusaidia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia haya maisha ni kuwa kuwe na taawunu baina yetu, kuwe na usaidizi baina yetu. Lakini usaidizi wenyewe ni wa kinamna gani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mwongozo kwenye kipande tu cha aya, hata sio aya kamili, kipande tu cha aya, lakini kimeeleza mwongozo kamili namna sisi inavyotakikana tusaidiane kwenye maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan. Musaidiane, wataawanu, musaidiane 'alal birri, katika wema, wattaqwa, na katika kumcha Mwenyezi Mungu, wala taawanu, wala musaidiane, 'alal ithmi, katika maovu, wal udwan, na katika uadui. Mufassirun katika kuichambua hiki kipande cha aya wakanena kuwa wala taawanu, wataawanu 'alal birri wattaqwa, musaidiane katika wema na ucha Mungu. Wakaena wema, albir ni kusaidiana katika shughuli zetu za kiulimwengu. Wewe ni daktari, iwe utatenga baadhi ya wakati utasaidia wagonjwa bure. Wewe ni mwalimu, iwe utatenga baadhi ya wakati utatoa elimu yako bure. Wewe ni tajiri, iwe utatenga baadhi ya mali yako utatoa sadaka. Wewe kuwa na kazi yoyote kwenye huu ulimwengu, lakini utenge baadhi ya muda na baadhi ya ulichonacho kwa ajili ya kusaidia wengine. Ndio wataawanu ala albirri. Wattaqwa ni kusaidiana kwa masala ya akhira. Uhakikishe wendani wako wameswali, na sio kuswali mfundishe. Uhakikishe familia yako iko katika njia ya sawasawa. Uhakikishe marafiki zako wako katika njia ya sawasawa. Musaidiane, tusaidiane katika kutengeneza akhira yetu iwe mzuri. Kisha wala taawanu ala alithmi, wala musisaidiane katika uovu. Uovu ithm, mufassiruna kana ni akhira, mambo ya akhira. Kuwa msisaidiane katika kufanya madhambi, muepushane katika madhambi. Wal udwan ni katika mambo ya dunia, Tusaidiane katika uadui. Uadui kumdhulumu mwendani wako, uadui wa kumsengenya mwendani wako, uadui wa kumfanyia khiana mwendani wako, ya kumwambia urongo, uadui wa husda, uadui wa chuki, uadui wa bughdha, uadui wa sihri na kila aina ya uadui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanganya kuwa tusaidiane kwenye mazuri ya duniani na akhira, na tusisaidiane katika maovu ya duniani na akhira. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonesha msisitizo wa masala ya kusaidiana akaifungamanisha na iman. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatoamini mmoja wenu, hatoamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwendani wake yale anayoipendelea nafsi yake. Chochote utakachomfanyia mwendani wako, ujiulize, je, jambo hili nikifanyiwa mimi nitaridhika? Je, nitafurahi? Je, nitakuwa sawa? Yale majawabu ambayo utayapata basi ndo uyatekeleze. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyotuahidi kwenye Qur'ani, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapotezi, hayawati ujira ya wale wenye kufanya mema, ya wale wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa. Na siku zote ukifanya, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukifanya kwa ajili ya kutaraji malipo kwa wanadamu, basi siku zote utafishika moyo, utaata kufanya. Lakini ukafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio utakuwa na moyo wa kufanya na utaendelea kufanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa namna usiotarajia. Tukichukua mfano Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alayhi salam, kiswa kirefu, baada ya kukimbia katika muya aliokuwa Firauni, akaenda Madiana. Madiana akakutana na mabinti wawili ambao wameshindwa kunywisha hayawani wao mai. Nabii Allah Musa alayhi salam akaamua kuwasaidia mabinti hao wawili, kuwasaidia bila kutaraji malipo kwa wao. Akaonyesha hayawani wao mai, wale mabinti wakaondoka, wakaenda kumpa babao habari ya mambo yaliyotokea. Babao akawa Nabii Allah Shuaib. Nabii Allah Musa akaitwa kwa Nabii Allah Shuaib. Nabii Allah Musa amefanya bila kutaraji malipo, amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada kuwa Nabii Allah Shuaib kumuelewa Nabii Allah Musa matatizo alionayo, akampa zawadi, akamwambia la takhaf, usiche, usiogope, qad najauta min alqaumi dhalimin, wewe ushaokoka na katika ile kaumu ya madhalimu. Yani hii kwa maana kuwa nitakuhifadhi, nitakuwa na wewe, utaishi na sisi pamoja, na mpaka akamwozesha binti yake. Yote ni matunda ya gani? Ni matunda kuwa Nabii Allah Musa alayhi salam alifanya bila kutaraji malipo. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Tukanena huyu ni nabii, ni maasum, cheo chake ni kikubwa kuliko sisi. Lakini tukiangalia mfano wa sahaba Sayyidina Ali bin Abi Talib na mke wake na Fatima na vijana zake wawili Al-Hasan wal Hussein, walifanya kama haya, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kutaraji malipo kwa wanadamu. Kisha kimekuja kwenye tafsiri tofauti tofauti kuwa Al-Hasan wal Hussein radhiallahu anhuma walishikika wakawa ni wagonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali na Nana Fatima kuwa ekani nadhiri ikiwa watapoa hawa vijana wawili. Wakaeka nadhiri kuwa wakipoa watafunga siku 3 mfululizo. Wakapoa Al-Hasan na Al-Hussein radhiallahu anhuma. Walipopoa ikabidi sasa somo itekelezwe, nadhiri itekelezwe siku 3 mfululizo.
Walipoanza kufunga siku ya kwanza, wakati wa kufungua, wakati wa kufuturu, akaya maskini akawaomba chakula. Ikabidi kile chakula ambacho wao wamepanga wafuturu wampe yule maskini, sababu chakula chenyewe ni kidogo. Siku ya pili ikabidi waendelee na somo, wakati wamefuturu na mai tu. Siku ya pili wakaunganisha somo. Wakati wa kufungua, wakati wa kufuturu, akaya yatima akawaomba chakula, chakula niko kidogo, wakampa yule yatima. Siku ya tatu kutimiza siku tatu, kabidi wafunge, akaya mfungwa kuwaomba chakula, ikabidi wampe kile chakula kidogo. Kwa hivyo wakafunga siku tatu kwa kufuturu na mai peke yake, bila kutaraji malipo kwa wale watu waliokuwa kuomba, bila kutangaza, bila kumwambia yoyote. Malipo yao kwa ni gani? Zikashuka aya kuwasifu kwa kitendo walichokifanya. Wewe fikiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusifu ndani ya Qur'ani, wataraji malipo gani mengine? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wametoa kile chakula ala hubbihi, wakati wao wakipenda kile chakula, sio kuwa ni chakula kilichobakia baada ya wao wameshiba, ni chakula ni hiko hiko peke yake, hakuna chengine, na chakula chenyewe wakipenda wao wakakitoa kwa yatima na maskini na mfungwa. Kisha kana vipi? La nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi hatutaki kwenu nyinyi jazaa, malipo yoyote, wala shukurani pia hatutaki, wala shukurani pia hatutaki. Malipo yao kawa ni makubwa, kutajwa ndani ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ndefu ikamalizika ikituambia, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu siku zote uko katika usaidizi wa mja, hali ya kuwa ule mja uko katika kumsaidia ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu uko katika ndia ya kumsaidia mwendani wako, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko katika kukusaidia wewe katika maisha yako. Na kuna kaida moja lazima tuifahamu. Ule mmoja mtu mwema aliulizwa, man as'adu nasi, man as'adu nasi, ni nani mtu mwenye furaha zaidi? Akajibu, man as'ada nnas, ni yule ambaye husaidia watu zaidi. Ule ambaye husaidia watu zaidi ndio uko kwenye furaha zaidi kuliko watu wote. Sasa hapa wewe, bali linsanu ala nafsi basira, kila mtu aitaamali. Je, pindi unapomsaidia mtu moyo wako huwa na furaha? Je, huwa wafurahia kile unachokitoa bila kushukuriwa? Ikiwa namna hiyo, basi wewe ni katika watu wema. Je, na ule mtu unayempa pindi akifurahi pindi unapompa, je, wewe wafurahi zaidi kuliko yeye? Ikiwa ndio, basi wewe ni katika watu wazuri, ni watu wema. Lakini ikiwa ni kinyume chake, sasa wewe watoa huku watoa, lakini waudhika, huku watoa ni kwa huna budi. Hata ule unayempa akifurahi, wewe hata hasira ndo zazidi, waona kama amekuonea, ni kama amekubunja katika mali yako, basi imani yako itakuwa na mashaka, itakuwa wewe si katika wema. Kwa maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, aliulizwa, la tufahamishe watu wa duniani ni gani na watu wa akhera ni gani? Akamwambia watu wa duniani ni ule pindi akipokea hufurahi zaidi kuliko pindi anapotoa, na watu wa akhera ni wale ambao wakitoa ndio hufurahi zaidi kuliko wao kupokea. Akaulizwa kwa sababu gani? Akanena kwa sababu mtu akitoa hutengeza akhera yake, kwa hivyo ndio hufurahi kwa ametengeza akhera yake. Lakini mtu akipokea huwa ametengeza dunia yake, kwa hivyo yule mtu wa dunia atafurahi pindi akipokea. Kwa hivyo kusaidiana ni jambo ambalo limesisitizwa sana katika Uislamu, ni jambo ambalo mtu afaa alifanye kwa furaha akitaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti na sasa, tumefika kwenye hali ya kuwa mtu hawezi kusaidia mpaka awe na malengo.
Ikiwa hana malengo basi hasaidii. Mfano, mfanyabiashara akiambiwa jambo la msikiti, kupiga mahesabu, sasa nikisaidia msikiti nitapata malipo gani mimi? Msikiti nikisha kuweka jambo lolote, kupeka miswahafu au nikatia sola au nikaweka buswati, sasa nitapata nini kwenye biashara yangu? Huwa hawezi kufanya. Lakini mfanyabiashara huyo huyo ukamwambia labda afungue skuli, ile skuli akipiga mahesabu kuna fees vijana watatoa, kuwa atapata cha kurudishiwa na ziada, basi utamwona atafanya na kuitolea na kutangaza kama kuwa ni msaada ameutoa, kumbe nyuma yake ni kuwa ni tamaa za kiulimwengu. Ndio hata mifano tuyaona ya wanasiasa hawa. Wanasiasa zikikaribia kura, mwaka wa kura, basi husaidia, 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 anayeenda husaidiwa. Wakahudhuria kwenye mazishi, wakahudhuria kwenye harusi, wakatoa michango yao. Lengo ni nini? Lengo ni kuwa mwaka wa kura umebakia miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Lakini baada ya kura anayepata hasaidii tena, na aliyekosa humuoni kabisa, mpaka baada ya miaka tena minne, mwaka wa tano atarudi tena. Na baadhi yao hutoa maneno kuwa hamkunipa kura, sina tena cha kuwasaidia. Sasa kumbe msaada wote uliotoa ule wauvunda, hutaki tena malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlasi yake waivunda kwa sababu ya zeo tu za kidunia. Kisha tatizo la pili ni kuwa ikiwa wewe huwezi kumsaidia mtu, basi na kumharibia pia usimharibie. Kwa uchache wa jambo ni kuwa basi keti na amani, ni kuwa usimuudhi mtu wala usimsaidie mtu. Lakini kuwa huwezi kumsaidia mtu kisha na baada yake waitia madhara watu, hilo ndio ovu zaidi. Ndio tukimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, albirru la yabla wal ithmu la yunsa wad-dayanu la yamut fakun kama shi'ta kama tadinu tudan. Kaida mzuri ya maisha hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia albirru la yabla, tukifasiri kwa Kiswahili wema hauozi, yani wema haupotei. Albirru la yabla, wema haupotei, hauozi. Wal ithmu la yunsa, na uovu hausahauliki. Siku yote ukifanya uovu ule unayemfanyia, ishi miaka 20, lakini itakuwa kumbuka ule uovu uliomfanyia. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa milele na milele na milele. Fakun kama shita, tumetuambia kuwa namna unavyotaka, kama tadinu tudan, vile utakavyotenda ndivyo utakavyolipwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri, atujalie ni wenye kusaidiana, atujalie kuwa ni katika waja wake wema, atujalie ni wenye kusaidiana, atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.